Naye mmoja kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa mwisho as a desa boy, unajua madesa boy.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa na learn kuhusu yeye, sikuwa mpenzi wake, nikawa na learn watu wana act vipi, unamuona anafanya mambo ya ajabu ajabu, unaona okay, sawa.
Mm.
Kwa hiyo mambo yako hivi.
Okay.
Kwa hiyo wanawake pia siku hizi wana vitu vingi. Yaani kwa mfano tu mdogo, wanawake wanakuambia mimi siwezi kuwa na wapenzi wawili.
Okay.
Wakati wanawake wa zamani walikuwa wanaamini huyu bwana hawezi kuwa na mpenzi mmoja.
Sawa.
Yeah.
Kuna maswali pia yameanza kutumwa kwenye group pia tu tumeliona. Ya, ngoja nikuulize hili.
Mm, kuna maswali.
Nilikusikiliza kwenye interview moja, nafikiri ilikuwa ni mjini.
Yep.
Kwanza pole kuishi sana na baba, si ndio?
Yeah, sure.
Ni kwa namna gani sasa umejipanga kuja kuwa baba bora? Na unafikiri unahitaji nini cha kujifunza kabla hujaja kuwa baba bora pia? Kwa sababu hujapata hayo malezi mengi ya kutoka kwa baba.
Nashukuru bi mkubwa mimi alikuwa ananiweka wazi kila kitu kuhusiana na alivyokutana na Mshua mpaka kutupata sisi mpaka kuanzisha maisha yao.
Mm. Mm.
Straight up tu maza ambavyo amekutana na Mshua wakafunga harusi.
Mm.
Kwa hiyo it means mimi kwanza kuwa baba bora natakiwa nifunge harusi.
Okay.
Huyo mpenzi wangu nimpige password kabisa.
Mm. Mm.
Cha pili ndo tuanze. Mimi napenda kuwa na watoto wengi sana.
Okay.
Sasa hivi unao wangapi?
Kitu ambacho na sasa hivi yuko huyo mmoja.
Mm.